Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Willy, ndugu yangu, nakuona leo nao umekuja kumwangalia mtani, ana jambo gani hapa? Lakini vipi, umemwonaje mtani sikukuu yake imefana?
Sikukuu imefaana, nimeenjoy binafsi yangu. Kwanza ukiangalia matamasha ambayo yalianza pia kabla ya kufikia kwenye mpira, nimeenjoy pia kwenye mpira. Yanga walikuwa wana kikosi kizuri kwenye utambulishaji, wametambulisha vizuri, lakini Yanga walikuwa wazuri, Red Arrows walikuwa wazuri zaidi, mwamuzi ndo alikuwa mbovu, lakini nimeenjoy.
Hapo sijakuelewa. Yaani Yanga walikuwa wazuri, Red Arrows walikuwa wazuri, walikuwa wazuri zaidi, lakini mwamuzi alikuwa mbovu. Yaani mwamuzi anakosa gani hapa katika mchezo huu wa leo wa kirafiki?
Mechi kwanza naweza nikasema mechi ilikuwa nzuri sana. Red Arrows waliwawini Yanga karibia maeneo yote, aina ya kutengeneza nafasi pia walikuwa bora sana Red Arrows, lakini unaona mwamuzi kosa ambalo alifanya kumpa kadi nyekundu mchezaji. Sio kila kosa kwenye uwanja ni la kadi, linafaa kuwa kadi. Kwanza angemlinda mchezaji, alikuwa na kadi ya njano. Kwa kosa kama lile hajafanya faulo, alianguka akarudi uwanjani. Alijiazimisha kwamba liwe kosa la kadi. Angemuonya kifriend, unaongea naye kifriend, usifanye mwamuzi mchezaji akuogope, unaongea naye kirafiki, mambo yangeendelea, angeendelea kupiga mbungi. Lakini unaona Yanga yuko kwenye quality nzuri sana. Ukitoa pengo la mtu mmoja asipokuwepo uwanjani, kosa lile lile Yanga wanalitumia. Kwa hiyo mimi
Mtu mmoja huyo nani? Tuweke wazi kwanza.
mtu mmoja ambaye ametolewa upande wa Red Arrows, si wakawa wachezaji 9.
Yule wa kadi nyekundu.
Naam, naam.
Afrika.
Kwa hiyo nadhani lile pengo Yanga ndio wameweza kulitumia, unaona wakasawazisha goli. Baada ya kusawazisha goli ikafanyika tena mistake nyingine ambayo ilisababisha penalty, Yanga wakaweza kushinda. Lakini mimi nadhani kwa upande wangu Red Arrows mechi ya leo ilistahili kwa draw, pengine Red Arrows kushinda. Naam.
Sawa, lakini pia ulikuwa mchezo wa namna gani katika kumwangalia mpinzani wako ambaye tarehe 8 tunatarajia kwenda kuona mchezo mbungi ya moto kweli kweli katika dabi ya Kariakoo hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na hiyo ni michuano ya hatua ya nusu fainali ya michuano ya Ngao ya Jamii. Umejipangaje? Jana ulikuwa unatamba sana kwamba Young Africans ilete timu, sijui una balaa zito, vipi leo umeona hapa? Kweli wasilete timu?
Yanga nitakuwa shabiki ambaye sipendi mpira au sifuatilii mpira. Yanga yupo kwenye quality nzuri sana. Yanga mechi ya leo pia amecheza vizuri. Ukiachana hata mechi ya leo, mechi zile za nyuma pia, hata ukiangalia kwenye pre-season mechi ambazo amecheza kule, japokuwa amecheza na wapinzani ambao ni dhaifu kidogo naweza nikasema, lakini amecheza vizuri sana. Ukiangalia wao kikosi chao kimeshaimarika kwa sababu wamefanya tu maboresho sehemu mbili kama sio sehemu tatu. Tofauti na sisi ambao tumejenga timu zaidi ya wachezaji 8 kwenye kikosi, ina maana unakosa wale wenyeji ambao wanaweza wakapokea mpira, tofauti na wao ambao wamefanya tu maboresho sehemu 3 mpaka 4. Kwa hiyo utofauti ni mkubwa sana, lakini nadhani kocha kijana na wachezaji vijana wanaongea lugha moja, nadhani wameelewana vizuri. Nadhani kwenye mechi hapa pia tumeficha silaha zetu zote. Simba hajaonyesha yale makucha yake kuficha kwa ajili ya kutumia tarehe 8. Kwa hiyo tarehe 8 tunaweza tukatumia silaha ya adui kumuua adui mwingine. Kwa hiyo mimi nadhani hizo ndio mbinu ambazo za makocha. Gamondi naye amekuja na mbinu yake, umeona kwenye mechi ya leo kikosi kidogo akajaribu kuficha. Nimemwona Azizi Andambwile anacheza namba 5. Ni surprise kubwa sana kwangu, lakini naye kuna vitu ambavyo amevionyesha kwamba nicheze hivi nicheze hivi. Kwa hiyo naye ameficha. Kwa hiyo nadhani mtu ambaye atazichanga karata zake vizuri anaweza kaibuka na ushindi. Si Simba si Yanga, lakini kuna wakati mwingine timu yenye quality inaweza kafungwa na timu ambayo haiimbwi. Naam.
Tarehe 8 uhakika upo?
Tarehe 8 uhakika upo tena, mimi nakuja zangu tu mapema hapa, nimeshona suti kwa ajili ya tarehe 8 na uhakika kabisa, kwa sababu ukiangalia tarehe 8 pia sisi ni watetezi, ngao ya jamii nadhani iko kwetu. Tunaenda kutetea ili kusudi twende na mwendelezo mzuri kwenye ligi kuu mwaka huu, walau pale ambako yanakaa makombe nadhani pameota ukungu mpaka vumbi. Kwa hiyo nadhani mwaka huu Mungu akijalia tunaweza tukaanza kulitetea kombe letu, na hawa vijana ambao kama ni wanajeshi wetu wanaweza wakatuvusha wana Simba kwenda kwenye ile nchi ya ahadi.
Sawa, shukrani sana.
Asante pia.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.